Kufuatana na tumekuwa pamoja. Ni Sadiki.
Okay.
Ni Sadiki tulicheza naye kwenye daraja la 17.
Namba ngapi kwenye mgongo?
Sawa, kwanza mimi naweza nikahuzunika Evariste Ndume kukosa katika mechi hii, namba 5 wangu.
Bana, mimi naitwa Side Boy aka Kaplano jina hapa ni Drama TV. Na leo tuko na Johnny, nadhani unamfahamu, tushaikuwa naye na hii ni mara ya pili tuko naye tena kwenye mabara yetu, na tutakuwa tuna mawili matatu ya kuzungumza naye katika siku ya leo kuhusiana na kile ambacho wanakwenda kukifanya Jumapili. Nadhani itakuwa ni mechi moja kali sana ambayo hata na wewe mtazamaji una hamu kubwa sana ya kuiona. Kaka vipi hali? Poa. Mzima kabisa.
Kabisa.
Vipi mazoezi ya leo yameendaje?
Mazoezi ya leo yako poa.
Yako poa.
Ndio.
Asante sana. Na vipi mchezo ule ambao ulipita ambao uliwaqualify nyinyi kwenda final, ulivyosema kwenye ile interview ambayo tuliifanya kabla ya mchezo ule pale na mkakwenda kutimiza kile ambacho ulikisema, wewe kama John ulijisikiaje?
Yes, kwanza mimi kama G Rodrick nilikuwa na uhakika wa kitu kama na kile, na ndio maana nilisema ushindi zaidi ya RN ni lazima.
Okay.
Na ndio maana niliongea kitu kama na kile, kwa maana nilirudilia zaidi ya mara tatu. Na ndio maana nilisema ni lazima sisi kwenda final.
Unajua inakuwa ni mbaya sana siku zote mtu ukiahidi kitu kwa mashabiki zako afu kitu kile kikashindwa kutimia, lazima tu moyo uumie sana. Na wewe ulikiahidi kwamba lazima kitaeleweka na kikaeleweka kweli. Wewe unahisi kwamba mpaka sasa hizi mashabiki wako au mashabiki wenu wa Manakali sasa hivi wanaongea kitu gani hasa kuhusiana na kile ambacho timu yenu inazidi kukifanya?
Ndio. Kuhusiana na kile kitu nilichowaahidi kama nitafanya na tutazidi kufanya. Kwanza wana furaha kubwa kwa maana Manakali tuachana mambo ya Big Four. Ni tu ya kwanza Manakali na kanyaga final, na tuweze tukaacha kikombe kivyovyote vile. Ni lazima tuibuke na ushindi zaidi ya Feba Nkolera.
Okay, asante sana. Na tukirudi kwenye mchezo ule ambao ulipita, mchezo wenu dhidi ya RA mabingwa, mlikuwa wapiga goli mbili na nadhani mlikuwa me maintain vizuri sana na walikuwa hawana namna yote ile ambayo walikuwa wanaifanya jinsi ya kupindua mchezo, lakini mambo yalikwenda kubadilika ghafla tu mara baada tu ya kocha kufanya zile sabu zake. Wewe unahisi kwamba zile sabu alizozifanya kocha siku ile pale alikuwa yupo sahihi au alikosea kwa namna nyingine?
Ndio. Kwanza mimi kwangu alikuwa kwenye usawa kwa sababu ukiangalia mchezo tulikuwa tumefuzu tayari.
Okay.
Na alitutoa nje kufuatana anatutegemea hapo kwa mbele kuhusiana na final. Useme watu walioingia walishindwa kuelewa wanaenda kufanya nini kwenye uwanja, kwa maana aliingiza kwa sababu ya kwenda kukava mechi imalizike kivile, ila watu walioingia walishindwa kwenda kuelewa kama wanaingizwa kwa nini kuhusiana kwenda kukava zile goli mbili.
Wale watu ambao waliingizwa walishindwa kuelewa kwamba wameingia kwa sababu gani, si ndio? Wewe unahisi kwamba mlivyomaliza mchezo ule pale siku ile mkarudi nyumbani, kuna maneno ambayo mashabiki wenu waliyaongea siku ile yalikuwa ni maneno ya hasira, ya ghadhabu kubwa sana. Wewe kama Rodri, maneno kama yale ambayo walikuwa wanatoa mashabiki ulikuwa ukiyasikia na ulikuwa unajisikia namna gani katika moyo wako?
Ndio. Kwanza kufuatana na magoli mawili baada ya kupanguliwa, walianza kuongea mambo mengi sana. Kocha ameuza mechi, kocha ni hivi na hivi, ametuuza, aweza akatoa line and attack yote kuhusiana na kitu kama na kile kwa kuwatoa nje, kwa maana ukiangalia movement tulikuwa nayo sisi watu wa mbele, liste ya beki ya RA mabingwa ilikuwa iendi, ilikuwa ipandi, ila baada ya sisi kutoka walikuwa na uhuru wa kwenda, na ndio maana tulikuja kupangulia zile goli mbili.
Wanacheza mpaka kwenye box yenu.
Ndio. Bali wakati sisi tulikuwa uwanjani walikuwa waendi kufuatana nini, tulikuwa na waweka kwa kwenda kuwa pressure, wa kuwafikia, kwa maana ilifika hadi hatua yao wenyewe kutoa maragi. Kwa hiyo baada ya sisi kwenda nje walikuwa uhuru, walipumua. Baada ya kupumua ndo walijipush kwenda mbele.
Asante sana. Na kwenye interview ambayo ilipita siku ile pale ulituambia kwamba kocha Kilozo ni mmoja kati ya makocha ambao unawakubali sana na unampenda sana kutokana na kile ambacho anazidi kukufundisha kila siku kwenye mazoezi yenu. Wewe unadhani kwamba kile ambacho alikifanya ungekuwa na neno gani au ungepewa nafasi ya kutoa maneno mawili, matatu au manne ya kumpa moyo ili asivunjike kama kocha wako, ungemwambia kitu gani hasa?
Ndio, kwanza kwa siku ile nilimpa moyo kufuatana nini? Nimwambia kocha kwanza tutafunga, ni lazima tufuzu. Ndio kitu nilichomwambia. Nimwambia acha mawazo, tutafuzu kivyovyote vile, ni lazima mchezo wa RA tufuzu na tuende final.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Vizuri sana. Turudi kwenye hii point hapa ya nyinyi kucheza fainali yenu Jumapili. Nadhani ilikuwa ni majuzi hapa katika pita pita zetu tulikutana na moja kati ya mashabiki wenu, alikuwa ni wa kike, akasema kwamba sasa hivi Mungu ametubless na amejalia vya kutosha kabisa. Ni muda sasa tulikuwa hatukanyagi final na tumekanyaga. Kwa Mungu atujalie na atusaidie. Wewe unahisi kwamba mara baada ya kukaa kufika final na sasa hivi mmefika final, unaweza kuwa na kipi cha kuambia mashabiki wako ili hata wajijenge, wajipe na tumaini, moyo nini kuhusiana na kile ambacho mnategemea kwenda kukifanya au ambacho mnakitarajia kukifanya Jumapili ijayo?
Sawa. Kwanza asante kwa kuniuliza swali kama na hiyo. Na pili, kwanza kitu nitawaambia wasiwe na wasi. Wasiwe na wasi kwa maana tumefika final, walitupa kazi ya kukanyaga final na tumefika. Wa relax, watulie. Kama jinsi tulivyofanya kutoka huko nyuma ndo tutaenda kufanya tena katika final hii.
Mtaenda kufanya tena katika final. Ina maana kwamba kila kitu kitakuwa ni kikali, mambo yatakuwa ni ya moto kabisa. Nadhani timu ya Feba ni moja kati ya timu ambazo zimefanya vizuri na mpaka imefuzu kufika finali. Imetoka mbali sana na imepambana vya kutosha. Kwa hiyo sio timu ambayo ni ya kizembe kizembe. Wewe unahisi kwamba katika timu ile pale ukipewa nafasi ya kumchagua mmoja kati ya wachezaji au ukaambiwa utoe mchezaji mmoja ambaye ukimtaja tu aweze akaperform kwenye mechi na wanaweza wakamtoa kabisa asiwajibike kwenye mechi yenu ya final, unaweza ungemtoa mchezaji gani sasa?
Sawa, kwanza kule kuna mchezaji wangu, pili ni mtu niliwahi kuchezaga naye kwenye daraja la tatu. Kwa hiyo ananijua na yeye ananijua. Ananijua pia na mimi namjua. Kufuatana na tumekuwa pamoja. Ni Sadiki.
Okay.
Ni Sadiki tulicheza naye kwenye daraja la 17.
Anavaa namba ngapi kwenye mgongo?
Ni mtu nilicheza naye kwenye daraja la tatu, tulifuzu kwa kubeba kombe mbili zaidi ya kwenye timu ya Chelsea B. Tulipiga naye football, ananijua na mimi namjua. Kwa hiyo kila mtu anajua point four ya mwenzake. Mimi kama mimi naweza nikamtoa yeye kutoka nje kwa sababu ana performance nzuri. Ana performance nzuri na point four yake naona ni mbio. Ni mbio.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana speed kali sana hapa kambini.
Ndio. Kwa maana nikiangalia hapo kwa rekodi yake ya nyuma alikuwa fungi.
Okay.
Kweli alikuwa anafungi. Naweza nikampa anashindwa. Bali kwa kufuatana na mazoezi na kujituma yake sasa hivi anafunga. Pia kuna kitu amejiongeza kama vile mazoezi, kama ni mbio. Sasa hivi ana pumzi, anakimbia. Kama mimi naweza nikamtoa yeye.
Ungemtoa yeye. Asante sana. Na ukaambiwa kwamba umchague mmoja kati ya wale wachezaji au tuseme kwamba katika wale walinda mlango wenu wa Manakali akaumia mchezaji mmoja ambaye labda ikasemekana kwamba hawezi akaperform kwenye mechi yenu hiyo hapo na ukaumia zaidi sana, angekuwa ni mchezaji gani au unahisi kwamba anaweza kawa ni mchezaji gani kwenye eneo?
Sawa, kwanza mimi naweza nikahuzunika Evariste Ndume kukosa katika mechi hii. Namba 5 wangu ni mtu anayecheza na akili ya winga anayechungana nayo, kwa maana ni mtu anayetumikisha sana bongo.
Okay. Tayari majina yashatoka kwenye vipengele, nadhani itakuwa ni kama vitano kama sijakosea. Kuna ufungaji bora, kuna mchezaji bora, kuna chipukizi bora na kadhalika, na nadhani jina lako limetajwa hasa kwenye kipengele gani kama sijakosea, itakuwa ni ufungaji bora kama sijakosea au uchezaji bora vile. Unahisi kwamba kwenye kipengele kile ambacho umekitaja wewe utakwenda kufuzu au utakwenda kuchukua nafasi ile au hauna imani kabisa?
Ndio, kwanza namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa, na pili nitamshukuru Mungu kwa kuniamsha vizuri Jumapili. Mungu akibless naweza nikaibuka naye. Ndio.
Asante sana. Na kocha wenu pia ametajwa kwenye wale makocha ambao wanatarajiwa kuchukua ukocha bora kwa wale ambao wametajwa wale makocha, kuna jina la kocha wenu pia tumeliona pale, kocha wa Manakali ambaye ni Kilozo. Wewe unahisi kwamba ukocha bora wa msimu huu au wa ligi hii hapa atakwenda kunyakua au hauna imani pia kuhusiana na swala hilo pia?
Ndio. Kwanza mimi nampa percent 100 zaidi ya 100. Ni lazima ibuke na tunzo hii. Kwa maana ametupatia kazi na ni lazima tuifanye na tufanyikie kwenye kazi yake. Ndio.
Asante sana. Kuna yule ambaye anakutazama pale ni moja kati ya mashabiki zetu na pia yawezekana ni mshabiki wa Manakali ambayo unaichezea wewe. Labda ungekuwa una kipi cha kumwambia au cha kumalizia katika interview yetu siku ya leo.
Kwanza nampenda. Nampenda. Na pili atulie, asiwe na wasiwasi yoyote. Ushindi ni lazima nibuke nao na nimletee ushindi wake katika mikono yake. Lazima nije na kombe na nimpe.
Asante sana. Bana, mimi nikutakie tu siku njema ya leo na mafanikio mema katika fainali yenu ambayo unakwenda kuicheza siku ya Jumapili. Mungu akubariki.
Asante.
Asante sana. Bana, hayo ni machache kutoka kwa kijana wetu na Rodri, na nadhani ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana katika idara ya mpira hapa Nyarugusu, hususan kwenye timu ya Manakali. Kama nilivyokuambia, mimi sina mengi ya ziada. Mimi naitwa Sidi Boy Gaga Blano jina hapa ni Drama TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika miabara yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Nyuma kamera niko na Mr. Nice. Ciao.